Ni hafla ambayo itahusisha kura za siri, lakini matokeo yatakuwa dhahiri na wazi kwa kila mmoja katika mapambano ya kuwania uwenyekiti wa AUC. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amepewa nguvu na mabawa na serikali ya Kenya kwa kiasi kikubwa kupepea kukutana na viongozi kadha barani kuhamasisha kampeni zake. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akiwa na matumaini makubwa kuwa Raila Odinga ana uwezo wa kuibuka mshindi siku ya Jumamosi tarehe 15.
For Honorable Raila to capture the seat are very, very high. He has campaigned very extensively on the African continent. President Ruto has given him all the support. He has gotten all the support and encouragement from the President of Kenya. I have played my role as Minister for Foreign Affairs as well. Our ambassadors have played their role, including the ambassador here, and we believe we have canvassed effectively to give victory to Raila Odinga.
Mudavadi akisema kuwa bara la Afrika limekumbwa na changamoto chungu nzima, mfano vita vinavyoendelea katika taifa la DRC, na ndiposa kiongozi shupavu atakayeunganisha bara hili na kuleta suluhu anatakiwa kuchukua nafasi hiyo.
Crisis in DRC, the crisis in the Sahel region, the hotspots that we are seeing in other parts of the continent require urgent attention. We have urgent matters, critical matters as a continent, and therefore firm leadership is needed. And this is why Kenya has presented the candidature of Raila Amolo Odinga. We need a strong voice in this moment of crisis. We need a unifying factor. We need a Pan-Africanist who can talk and engage at the very high level with the various leaders in the conflict-prone zones. So peace and security is a top priority.
Aidha, Rais William Ruto amewasili Ethiopia siku ya leo akiandamana na viongozi wengine serikalini kwa ajili ya mkutano maalum wa AU hapo kesho, na pia kama ishara ya kumuunga mkono Raila Odinga kabla ya uchaguzi. Wakenya kadhaa pia wakisafiri Addis Ababa kwa matumaini ya kuutwaa ushindi.
They'll have their sessions on Friday as head of state level, the summit level, and then on the 15th, we enter the final stage where the election of the chairman of the African Union Commission shall be elected. There are so many Kenyans who, out of their own pocket and their own commitment, have come into Addis Ababa to show in solidarity with our candidate, Raila Odinga, and to also show patriotism.
Swali lililosalia vinywani mwa Wakenya wengi na pia wananchi wa bara la Afrika ni nani atakayemrithi mwenyekiti wa sasa Musa Faki? Ni kitendawili kitakachoteguliwa siku ya Jumamosi. Fredrick Wambua, Undugu TV.